Jitokeza kuwasaidia wanafunzi werevu kutoka familia maskini kuendelea na masomo yao. Mwakilishi wa kike wa Embu Njoki Njeru ameelezea kuwa hali ya maisha ya wakazi wa eneo hilo itaimarika tu iwapo elimu itatiliwa maanani. Alizungumza katika siku ya maombi katika shule ya msingi ya Iveche iliyoandikisha matokeo bora kwenye mtihani wa KCPE wa mwaka 2023. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Embu Profesa Daniel Mugendi alikuwa mgeni wa heshima kwenye hafla hiyo.
Makabila tofauti tofauti.
Na tunatumai kwamba kutoka mazungumzo yake.
Wazazi wanawalipia wanafunzi karo. Hii shule tumeona is the best school here. We produce the best student in the county, and we are really happy, and we are here to support you, to support your legacy as a department, as the agency in charge of security, to ensure that this school in future to come itakuwa a benchmarking not only in Embu County, but a school that even people outside this county will come to emulate and congratulate the work you have been doing.
Kama vile mambo yalivyo wakati huu, tunasema hakuna pesa, lakini pia ni jukumu ya community kuona ya kwamba wamekuja pamoja, wameongea pamoja kama community, waseme mtoto kama huyu hatapotelea hapa hapa tu bila masomo. Washikane, wanaweza fanya harambee, kachai kidogo, harambee kidogo, wachange pesa, mtoto asipotelee katika nyumba kwa sababu hana masomo.
As you know, we have under a lot of challenges in the universities because of the funding. But the new funding model has given us a lot of hope. And indeed, it has started. We got the first tranche of disbursements of the loans and the scholarships last year. And we are expecting to get the second tranche in this semester, which is now the second semester. And all is well.
Juhudi mbalimbali.